Siasa za mamlaka, uongozi na ubabe zilirindima katika kaunti ya Isiolo, huku viongozi wakijipiga kifua kuhusu nani mwenye mamlaka na nguvu katika ulingo wa kisiasa.
Mtu ambaye hajui kazi yake, kila siku nyimbo governor this, governor that, kazi yake ni nini? Wakati ya impeachment mimi naambiwa ati mimi nina support Borana. Mimi nimechaguliwa na kabila yote katika Isiolo County. And I will stand with them 100%. Wao wenyewe katika hiyo group, Banticha ni kabila gani?
Wawakilishi wadi ambao wanadai kwamba wana mamlaka zaidi walionekana kuisha makali wakati hoja zao za kuwatimua magavana mamlakani zilipofika mbele ya bunge la Seneti.
Tulianzisha impeachment process ya governor wetu. And impeachment process is a constitutional process. Ni one of the mandates ya county assembly. Sisi tulifanya kazi yetu mzuri, tukafikishia Senate. Senate kwa hekima yao wakaona hiyo threshold haijatosha, ikaturudishia. Lakini ile kitu kubwa kuliko hiyo process ya impeachment ni verdict ya wananchi ya Isiolo, kwa sababu waliamua kusimama na sisi, wakaonyesha ukweli kuwa ukweli sisi ndio tulikuwa nayo, na ndio wakafanya wale wakora wakatoroka hii town, wakatorokea wapi? Oldonyiro.
Kutofaulu kwa hoja hizo mbele ya bunge la Seneti kumetokana na ushahidi hafifu na wenye kutozingatia kanuni zinazohitajika ili kuidhinisha hoja za wawakilishi wadi kuwafikia uamuzi wa kumbandua mamlakani gavana. Spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi aliwasuta wawakilishi wadi dhidi ya kulishutumu bunge la Seneti kwa kuwanusuru magavana wanaowasilishwa mbele ya bunge hilo baada ya kubanduliwa mamlakani na wawakilishi wadi.
Kwa ndugu zangu MCAs, wajua msilaumu mwewe na kipanga ndio wamaliza kuku. Mumezungumza kwa ukali na uchungu, na nakubali zile hisia ambazo ziko, manake uchungu ule si wenu, ni uchungu wale wananchi ambao waliwachagua. So I can feel you. I can feel the pain. Lakini mimi kama speaker wa Senate nataka niwaambie hivi kwamba mambo ya impeachment inaendeshwa kisheria. Tusipozingatia sheria wakati tunafanya hii process, hata tufanye nini, itagonga mwamba. Na ndiposa hizi siku zinazokuja nimeitisha kikao cha CAF, County Assembly Forum, ambayo inaleta speakers wote wa county 47 ili tuje tuzungumze hili jambo, kwamba utalaumu seneti wakati zile kanuni, wakati mnapitisha impeachment hamukuzingatia. Mnafunga mikono ya Senate na baadaye mnalaumu Senate.
Spika Kingi aliwataka wawakilishi wadi kufahamu kanuni za kuwabandua mamlakani magavana sawa na kuambatana na ushahidi wenye uzito na wala sio kutayarisha ushahidi usio na msingi wala natija dhidi ya shutuma zinazowakabili magavana.
Juzi nafikiri mliona impeachment ya Kericho, ushahidi ukamwagwa pale, mashahidi wakaja wakazungumza, lakini baada ya kwisha yule gavana aliponyoka kwa sababu moja tu basi, kwa sababu kanuni za impeachment zilikuwa hazikuzingatiwa. So wakati nyinyi kama county assemblies mnafanya mambo ya impeachment, utaratibu wenu mkubwa uangazie pakubwa. Je, hatua baada ya hatua Tunaheshimu na kuzingatia sheria ambayo inaendesha mambo ya impeachment. Mkifanya hivyo, bunge la seneti litakuwa halina budi kufungua, mumwage hisia zenyu, mumwage ushahidi wenyu, halafu seneti ifanye uamuzi.
Tangu ugatuzi kuidhinishwa nchini kupitia katiba mpya mwaka 2010 hadi sasa ni magavana watatu pekee waliotupwa nje ya mamlaka na wawakilishi wadi ambao ni jicho la serikali za kaunti. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni baadhi ya magavana waliobambuliwa mamlakani kutokana na utendakazi duni sawa na kukiuka misingi ya katiba, huku magavana wawili hasa wa Isiolo na Kericho wakiponea shoka la kubanduliwa uongozini. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Mwahoka Mtsumi.
COCOFM, ladhayapwani.